Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Somo hili linaitwa usikubali kurudi nyuma. Usikubali kurudi nyuma. Na katika hili somo nimekuwa na vipengele vingi ambavyo shetani anakusudia kuvifanya na ambavyo Mungu anakusudia kuvifanya kwako. Lakini somo linasema usikubali kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Tukasema wakati tunaokoka tunaanza maisha mapya. Tunapoanza maisha mapya tunatakiwa twende mbele, lakini kwenda kwetu mbele twende sawasawa na makusudi ya Mungu. Na tukagundua kwamba kuzipo ahadi nyingi ambazo Mungu anataka tuzifanyie kazi au atupe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anachachamaa. Tukasoma kile kitabu cha Kutoka, nakumbuka ete Kutoka, wangapi wanakumbuka? Ni Kutoka 14. Biblia inasema hivi, wakajiuliza kwa nini tunawaachia hao watu waende? Haleluya. Hebu ambaye kapata hapo haraka haraka Kutoka 14 asome 14 Kutoka, maana ndio andiko letu kuu, alafu tuendelee mbele. Kutoka 14 hasa ule mstari wa 5. Mstari ule wa 5. Aliyepata haraka anaweza akasoma.
Biblia inasema
Amen. Megonga. Twende.
mfalme wa Misri aliwaambia ya kuwa
Mfalme wa Misri aliwaambia kuwa
wale watu wamekwisha kukimbia.
wale watu wamekwisha kukimbia.
Moyo wa Farao
Moyo wa Farao
na mioyo ya watumishi
na mioyo ya watumishi wake
iligeuzwa iwe kinyume,
iligeuzwa iwe kinyume chao cha hao watu.
nao wakasema, nini jambo hili
Nao wakasema, nini jambo hili tulilolitenda
tulilotenda kwa waacha Waisraeli
kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena?
waende zao wasitutumikie?
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwaache waende wasitumikie tena? Kwa nini hali hii huyu mtu anataka kuikimbia? Tumrudishe aendelee kuitumikia hali hii. Nikasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapookoka tunatoka mikononi mwa shetani, tunaingia katika uwezo mpya, tunaingia katika nguvu mpya, tunaingia kwenye mamlaka mapya, tunaingia kwenye maisha mapya. Lakini shetani hawezi kukubali tuingie kwenye maisha mapya, maisha ya baraka, maisha ya amani, maisha ya ushindi, maisha ya kumtegemea Mungu, maisha yanayopendeza. Tuachane na maisha ya umasikini, tuachane na maisha ya udhaifu, tuachane na maisha ya ugonjwa, tuachane na maisha ya laana, tuachane na maisha ya mikosi. Shetani hawezi kutuachia, lazima atasema, kwa nini tuwaache waende? Au kwa nini tumwache huyu mtu aende? Atatafuta jinsi ya kukurudisha, akurudishe uendelee kuitumikia ile hali ngumu, yale mambo magumu, maisha ya umasikini, maisha yasiyofaa. Anataka akurudishe uendelee kumtumikia au uendelee kuishi kwenye maisha yale. Kazi yetu sisi ni kukataa, kusema tumekataa, tumeokolewa kwa baraka, kwa amani, kwa uzima, tunakwenda mbele. Maisha ya zamani tunaanza mapya. Kama nilikuwa mgonjwa, kama nilikuwa masikini, Mboga utotoni, kuiba mboga, yaani huo mchezo kuna watoto wachache sana ambao hawajafanya. Hata mimi nimekaibia sana nyama haka kama nilikuwa naiba na alafu sijui hata kama nyama ina mchuzi. Nachukua nyama naweka kwenye mfuko, mchuzi unadondoka, alafu naifanya napita pale pale mbele. Kana nidaba, kamenilisha viboko. Kamenitandika viboko kwa wizi wa nyama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini Yesu alikuwa anatuandaa humo humo kwamba nimekuleta duniani kwa kazi yangu, nataka uibuke kwenye familia yoyote. Lakini cha kushangaza ni kwamba pamoja na kuibukia kwenye familia, makusudi yangu lazima uyatimize. Hata kama hiyo familia mamisimu yake yatataka kukukamata, hayataweza. Mapepo ya hiyo familia yataka kukukamata, hayataweza. Makusudi yangu mimi Mungu lazima yatimizwe. Yesu akaja akatuosha kwa damu yake. Leo tunaitwa watakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nimefurahia wimbo walioimba wanakwaya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa kuimba vizuri sana nitawanunulia soda, mnidai tendi ya soda. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana huo wimbo. Tumeokolewa kwa damu na kwa msalaba. Nani hapa mwamba ambaye hajaokolewa kwa msalaba? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokataa msalaba wapo salama. Wote, iwe ni dini gani iliyokataa msalaba haipo salama. Lakini mimi niliyokubali kuokolewa kwa msalaba, leo natamba duniani, nipo safi, nimeokolewa kwa msalaba. Wachawi wanashindwa, mapepo yanashindwa. Haleluya. Msalaba umetutoa mbali. Wengine wapo walikuwa washirikina wa kutupwa bila ilizi, mambo hayaendi. Leo wanatembea tuna damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Nataka leo nizungumze vichache. Nilikuwa nimefika, naomba niende sehemu fulani. Nilikuwa nazungumzia habari ya shetani anakubania wapi ili usisonge mbele. Nikapita nikasema kuna mambo mangapi shetani ambayo anayatumia kukubana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mambo manne. La kwanza anakubana kwenye uchumi, la pili anakubana kwenye ufahamu, la tatu anakubana kwenye akili yako. Nikasema kuna utofauti wa ufahamu na akili. Ya nne anakubana kwenye afya ya mwili wako. Sasa nilikuwa nimefika kwenye sehemu inayoitwa namba 1 kwenye uchumi. Shetani anakubania hapo usiende mbele. Naomba mnisamee nianzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sema Yesu, nakupenda sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tuangalie hapo kwenye habari ya uchumi. Maana ni somo refu. Mengine nitapita kwa haraka sana. Uchumi ndio silaha kubwa anayoitumia shetani ili kuwafanya wanadamu wasitoke kwake. Uchumi. Nikasema uchumi ndio silaha kubwa anayoitumia shetani kuwabana wanadamu ili wasitoke kwake. Uchumi. Hebu sema uchumi. Sema uchumi. Ndio silaha kubwa anayotumia shetani kuwabana wanadamu ili wasitoke kwake. Anaendelea kusema anaweka hukumu ili mtu asifanikiwe kwa njia halali alizoziweka Mungu, kwa njia halali alizoziweka Mungu. Anabana mtu asifanikiwe kwa njia halali aliyoweka Mungu. Anajua nikimwachia akifanikiwa kwa njia ya kimungu anaweza akachomoka kwangu. Kwa hiyo nimbane ili asitoke. Nimbane hapo. Nimbane. Tukasoma andiko, anataka shetani litimie lile neno alilomwambia Yesu kwamba Ukianguka na kunisujudia nitakupa hivi vyote. Ukianguka na kunisujudia. Kwa hiyo tukasema wanadamu wengi leo wanaanguka chini ya shetani, na sio watu wa uchumi. Katika kila jambo linaloitwa mafanikio, shetani anataka mafanikio hayo kwa mwanadamu yatoke kwake. Ndio maana leo hata watumishi wameshindwa kutumia nguvu ya Mungu halali kwa sababu wameshindwa kuyafuata masharti ya Mungu. Kwa hiyo wameamua watafute kwa njia zingine, wameamua wapige kona, kwa sababu masharti ya Mungu ni magumu, kwamba Mungu lazima umfanane ili akuonekanie kwenye huduma, lakini yupo anaitwa shetani. Huyu hata iweje yeye akufatifati sana, atakupa miujiza, atakupa nini. Ndio maana leo tunaona maji ya upako, leo tunaona vifagio vya upako, leo tunaona ndizi za upako, leo tunaona mapepo ya kidesign design. Watu wanatolewa mapepo kidesign. Juzi nikaona kuna bakola ya upako siku hizi. Wangapi wameona yule jamaa anawakunguta viboko? Mchungaji yeye amegundua bakola ya upako. Nikaona kibibi kimoja kimetandikwa mpaka kikajikunja. Pigwa! Alafu ukimwambia unaniumiza na kwambia hutaki upako. Kwa sababu masharti ya kimungu ni magumu. Kwa hiyo lazima tupite njia za kona. Watu leo wanatembea kuhubiri, wana hirizi mfukoni, wana vitambaa vya uchawi.
Wanaoandika anasema anamfunga mwanadamu asimjue Mungu. Anamfunga mwanadamu asimjue Mungu. Maana anajua mtu akimjua Mungu amefanikiwa katika kuendelea mbele. Anamfunga mwanadamu asimjue nani? Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu upate kuwa na nini? Na amani. Ndivyo mema atakavyo kumjua sana Mungu. Sasa anakamata ufahamu wa mtu, anafunga ili mtu asimjue Mungu. Utanielewa tu ninapoendelea kuzungumza hivi, utanielewa. Fungwa ili usimjue Mungu. Hakuna kumjua Mungu. Utamjuaje Mungu? Yaani ukimjua Mungu Waswahili wanasema umetoboa. Ukimjua tu Mungu umetoboa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua tu Mungu umetoboa. Kama mimi nilishamjua Mungu. Na ndio maana nimetoboa. Wewe unajiona kama mdogo mdogo. Mimi ni mkubwa sana. Nimeshatoboa mwezi. Na nimeshamjua Mungu. Asante mama kwa kutafuna jojo kanisani. Umjue Mungu. Haleluya mtumishi wa Bwana. Haleluya mtumishi wa Bwana. Umjue nani? Ukimjua Mungu, Biblia inasema cha kwanza utapata nini? Amani. Cha pili, mema yatakuijia. Hebu tusome ile andiko Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Ayubu. Ayubu 22:21. Aliyepata asome haraka haraka. Ayubu 22:21.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Kumbe ukiwa hauna amani hujamjua nani? Mama, eti. Ndio maana sehemu nyingine inasema wana amani nyingi wao waipendao sheria ya nani? Ukimwona mtu kanuna kanisani hana amani. Alafu hebu mwangalie mwenzako kwenye sura, amenuna anafurahi. Hamjui Mungu. Ukimwona mtu kanuna kanisani, huyu ni wa ajabu. Ndio wale ambao tunasema jamani tuimbe tusifu. Huyu hamjui Mungu. Wana amani nyingi wao. Haleluya. Mjue sana Mungu. Kwa hiyo ukimjua Mungu, mzee wangu mwewe, ukimjua Mungu unakuwa na nini? Amani. Ndio maana jitu ambalo linamjua Mungu kilitukana lenyewe linacheka. Lakini ambaye hamjui Mungu, mama yangu wewe, mtukane uone. Atasahau kama kaokoka. Mbona mpumbavu wewe, mpumbavu mchungaji wewe, mpumbavu kabisa. Wewe hujui Mungu, matatizo. Humjui Mungu. Lakini ukimjua Mungu utakuwa na amani. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, na amani yangu niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Yaani amani yangu ni ya tofauti. Inatafutwa duniani haipatikani. Amani yangu. Ndio maana utakuta mlokole anadunda, nimeuona mkono wa Bwana, alafu akatoa hata chai asubuhi hajanywa. Nimeuona mkono wa Bwana, hata dagaa za mchana hajui zitatokea wapi, lakini ana amani. Mama yangu asiyekuwa na kumjua Mungu. Mwingine sasa haja akafurika kanisani. Watu wakisema tuimbe, uimbe na nani wakati mimi sijanywa chai? Tupige makofi. Utapigaje? Sina nguvu. Sijanywa chai. Siku hiyo akienda vizuri, kaja akanywa chai safi, ndio utamuona mbele anadunda hata bila kuambiwa. Siku hiyo akapata kanguo kapya, ndio anatokeza na mbele, haleluya haleluya haleluya, ili wakaone kanguo kapya, amani Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Amani yangu niwapavyo, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ya kwangu mimi, mkiwa kwenye majaribu, furahini. Ndio maana nasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Haya ya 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 ya. Tukiingia kanisani tunasahau yote. Tukija hapa ni kububujika mbele za Bwana. Haleluya. Hata kama kichwa kalikuwa kanagonga gonga, unakaambia we kichwa tulia, umeumbwa na Bwana ninayemsifu, tulia, naenda kumsifu Bwana. Unazifyatua akili za kidunia, unazivaa za kimungu, alafu unaanza haleluya, haleluya. Bwana niangalie, niko hapa. Sasa wewe unanuna nuna. Mimi nawashangaga watu wengine, sijui wanafanyaje, mimi nawashangaa. Kama nilivyosema, yeye kwenye kuimba kwaya hayupo, kwenye kufagia hayupo, kwenye kubeba kanisa hayupo, yaani popote hayupo, na kwenye kusifu hayupo. Kwenye kusifu kwenyewe akija kanisani kama gogo. Kuinuka unafikiria mpaka apigwe jeki. Hebu inukeni, mpaka mtu apigwe jeki, kuona matatizo kuliko matatizo. Na waambiaga mimi, dunia nzima wanamsifu Mungu, dunia nzima wanamwangalia, wanamtukuza huyu Yesu. Alafu wewe unalingalinga. Kupona kwenye umepona kwa muujiza. Huyu aliyekuponya badala umtukuze naye unalinga. Utarudishiwa ni ugonjwa na mimi mchungaji sikuombei. Mungu anataka afurahi, aone watu wake kweli alichokifanya wanakifurahia. Sasa wewe, Baba niangalie, niko hapa, Baba nitendee. Ametenda bado uko vile vile. Yaani sura kabla hujatendewa ni hiyo hiyo, ulipotendewa sura ile ile. Hivi maisha hivi vipi kama mtu kaja kwako? Kwa mfano kijana kaja hapa ana shida ya kitu chekundu, Msimbazi, kwa jina zuri 10,000. Amekuja na huzuni, ana shida. Hivi nikimpa hiyo 10,000 ataondoka na hiyo sura? Ataondoka kabadilika na anacheka. Sasa watu wengine wa ajabu, yani katoka nyumbani na sura hiyo hiyo, kapokea neno sura ile ile, aliponywa, alikuwa mgonjwa sura ile ile, amepona sura ile ile. Wewe una matatizo. Unajua kuna watu wengine Mungu akiwaangalia anaona hamna hata faida ya kumwokoa huyu. Bora ningemwachaga. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie badilika wewe. Acha ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Inua mkono na juu. Sema asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tubadilike. Yaani tunapookoka, tunaokoka katika hali fulani. Tukishaingia huku tunabadilika. Akili, tabia, mawazo, kuzungumza, kutembea. Ulikuwa unatembea kama umekata sentaboliti namna hii, sasa unatembea umenyooka namna hii. Wewe unatembea, utafikia na majipu sehemu ya nani hapo. Ukisha okoka anakutune upya ti. Kama hapa tiu. Kwenye macho tiu. Kwenye sikio tiu. Yaani sikio zako zilikuwa zinasikia ovyo ovyo, sasa zinachunua zisikie vizuri. Macho yalikuwa ikiangalia angalia kama amekosa tiu. Ulikuwa unalembua lembua ovyo ovyo, ukikaona tukavulana au kasichana unapiga tiu. Ukisemeshwa sio una dege dege. Hamna cha hivyo. Nasemaje wewe? Unanihitaji? Mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sema tunapitia kwenye mambo mengi sana, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Na hatuwezi kung'ang'ania kila yafanane yote. Haleluya. Haleluya. Na kawaida ya maisha ya mwanadamu, leo kalia, kesho anacheka. Leo kalala na njaa, kesho anakula mpaka anabakisha. Mbona nilikuwa nikiomba ajibu haraka, leo imekuwaje? Ni yule yule. Kila jambo na wakati wake. Ila usibadilike kutoka kwenye msingi wa kimungu. Wewe endelea kutembea kwenye msingi wa kimungu. Hata leo kesho imekuwaje, wewe tembea na msingi wa nani? Wa Mungu. Usibadilishe. Maana ukibadilisha shetani anakubania hapo hapo. Tuendelee mbele. Anasema mtu anayemjua Mungu atakuwa na mambo haya ndani yake. Mtu anayemjua Mungu, mambo haya yatakuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza, mtu anayemjua Mungu atakuwa na mambo haya ndani yake. La kwanza, atajua Mungu ndio muumbaji wa vyote na ndio mwenye vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu ambaye anamjua Mungu, namba moja, atajua Mungu ndio muumbaji wa vyote na ndio mwenye vyote na ndio mfanikishaji wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio maana mtu anayemjua Mungu hawezi kubabaika, hawezi kutishwa na mtu, hawezi kuhangaishwa na mtu, hawezi. Hata kama kajitu kanatokea kanamtisha mtisha, yeye atajua haka nako ni kazi ya mikono ya Mungu, kameumbwa na Mungu, kasinisumbue haka kama marehemu katarajiwa. Hata unasumbuliwa na kama marehemu katarajiwa, kama marehemu mtarajiwa kanakusumbua, kalikuja na kesho hakapo kanakusumbua. Oh, mimi ndio. Wewe nani wewe marehemu? Unajua kuna yaani kuna wamebabaishwa tu na wanadamu wenzao. Wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kutoboa. Wewe ndio Mungu. Kwa elimu yako hiyo, kwa biashara zako kidogo kidogo huwezi kutoboa wewe. Wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu. Unajua mimi nimeona mengi, nimepita kwenye mengi, wewe huwezi, watu wanalii, hamna. Kwanza wewe. Wewe achana na mimi wewe, mimi namjua Mungu. Kazi yangu mimi ni moja, kutii ninaloagizwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kazi ya wale watu kwenye kaburi la Lazaro ilikuwa kazi yao kumsikiliza Yesu anawaambia nini? Anawaambia ondoeni jiwe, wanasema amekufa. Ondoeni jiwe, amekufa na siku 3, ana siku 4. Ondoeni jiwe, ananuka. Ondoeni jiwe. Mambo ya kusema sijui, oh amekufa, oh ananuka, oh ana siku 4, inawahusu nini? Nyinyi ondoeni jiwe. Ndio kazi yao. Ondoeni jiwe. Mambo ya Lazaro niachieni mimi. Ninyi kazi yenu ondoeni jiwe. Maana yake nini? Ondoeni kile mnachoweza kukiondoa kwa mikono yenu, kwa akili zenu, kwa ufahamu wenu. Mengine ambayo nyinyi yamewashinda niachieni mwenyewe. Sijui walikuwa wanaweza. Wao sio waliweka hilo jiwe, si waliweka wao. Wao walipomweka huko ndani wakaenda wakabilingisha majiwe kiriki. Akamwambia sasa mlichokibilingisha kiondoeni wenyewe. Alafu mimi niachieni vile ambavyo hamjavifanya nyinyi. Kwani mroho mmeondoa nyinyi? Sasa hayo maroho niachieni nyinyi. Hiyo roho niachieni mimi. Nyinyi ondoeni ambacho mmekiweka wenyewe. Na wewe unajua ambacho umekiweka mwenyewe kinazuia miujiza yako, nakijua. Umekiweka mwenyewe. Saa nyingine mauoga yako, mahofu, mashaka mashaka, kutokusikiliza maelekezo ya kimungu, kwenda bila utaratibu, ndio ambacho kimeleta shida kwako. Sasa Mungu anakuambia ondoa hicho. Kama ni uoga ondoa, wasiwasi ondoa, ulichokiweka ondoa, alafu yeye mwachie vile ambavyo hujaviweka wala huwezi kuvifanya wewe. Mwachie yeye mwenyewe. Kilichotokea nini? Walipotii wakaenda wakatoa jiwe. Alafu akamwambia sasa tokeni hapa. Tokeni. Bwana Yesu asifiwe.
Ya Yesu ni ya mchezo. Lazaro akaitwa alipokuwa. Lazaro! Yeye alikuwa mbinguni, sijui alikuwa wapi, atajua mwenyewe. Limwili kaliacha duniani, yeye kaondoka. Sasa akaitwa kule aliko aje. Lazaro! Watu wakasema, "Hii, mbona anapiga kelele sana Yesu?" Kumbe anamuita kule aliko atoke, aje. Alipomwita Yesu alipogundua kwamba ameingia na ameshaingia, amerudi. Akamwambia sasa toka nje. Sasa utatokaje watu wakuone bila mwili? Haleluya, mtumishi wa Bwana. Unaweza ukatoka watu wakakuona hauna mwili. Inawezekana? Maana shida ya wale watu wamuone Lazaro. Sasa wakamuonaje bila mwili na Lazaro ni roho? Lazaro akaona hapa watu hawataniona na Yesu anataka wanione. Sasa lazima nipitie mwili wangu. Haleluya. Hivi kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa humu ndani? Hebu piga makofi na vigelegele kama unanielewa. Lazima nipitie mwili wangu. Nimeitika sawa. Lakini nawezaje kuonekana huko? Sasa cha kufanya nipitie mwili wangu. Lazaro akatoka huko mbio mbio mpaka mle kaburini. Alipofika kaburini akaingia kwenye mwili wake. Ndui. Haijalishi umeoza una siku nne, wao wanasema itatokea, itatoka hivyo, yani mwili utatoka hivyo hivyo unanuka, utajijua wenyewe mradi Lazaro aonekane. Haleluya, haleluya. Hebu angalia kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu gani unakiona? Mimi naona kuna vitu ambavyo kwa Mungu vyote vinawezekana. Hakuna anayeweza kupinga, hakuna anayeweza kuzuia, na vyote vinawezekana. Wasiwasi wako tu, mashaka yako ndio yanakusumbua, hofu yako ndio inakusumbua, lakini vyote vinawezekana. Wewe tii sauti ya Mungu, umsikilize anasema nini. Lazaro akaingia, akasema mwili samahani, ulishaoza na ninakupitia hivyo. Akaingia tu. Alafu Yesu cha ajabu hajawaambia waingie kaburini wakamfungue sanda huko kaburini. Kawaida ya maiti hivi, nani kaisha tengeneza maiti hapa ndani? Hebu aliyewahi kumwandaa maiti anyoshe mkono. Mimi niliwahi. Mama peke yake huko nyuma. Na Hosea. Na Saiko. Kuna sehemu maiti akishaandaliwa anaachwa wazi. Tunaachaga wazi wakati tunaaga. Ndio tunamwacha wazi. Tukishamaliza kumuaga tunafunga. Wengine wanafunga kabisa hapa. Inakusanywa, inakusanywa, inafungwa kitanzi hapa. Anakuwa anaona eti. Anakuwa anaona. Sasa sikiliza. Yesu hajawaambia mfungue sanda wapi? Kaburini. Anamwambia Lazaro toka. Utaratibu wa kutoka utajua mwenyewe. Huu ndio naupendaga huu. Jamaa kabanwa hivi. Sanda kabanwa hivi, kabanwa na macho haoni. Alafu anaambiwa toka. Yaani hiyo ni neno toka nje. Taratibu za kutoka utajua mwenyewe. Utatokaje? Ila toka nje. Jamaa yumo ndani akawaza nitokeje? Ila sauti ya mwanaume inasema toka nje. Sasa natokaje? Alafu yeye aseme mfungueni sanda. Toka nje. Alafu cha ajabu kafungwa sanda mpaka kwenye macho. Sasa mlangoni atauonaje? Hilo sio swali la Yesu la kumuuliza Yesu, toka nje. Sasa mimi na wewe tuingie katika ulimwengu wa roho, tumuone anavyotoka. Wewe una sababu nyingi. Oh Yesu, unajua leo nina homa homa, ndio maana siendi kanisani. Na homa homa leo, pua yangu inatoa makamasi leo taratibu, siendi kanisani. Wewe sababu zako. Oh, najua leo hali haijaenda sawa, ngoja tu nipige biashara, nisiende ibadani mpaka. Alafu cha ajabu unakaa pale mpaka jioni inafika. Alafu mambo yako pale pale hujauza hata shilingi. Na kanisani hujaja. Mwingine mpaka Jumapili ameenda kwenye biashara. Anasema kwa sababu wiki hii sijafanikiwa, ngoja niende hata Jumapili hii nikafanye biashara kidogo nitapata hela. Na haufanyi ng'o. Lazaro toka nje. Lazaro alipoona kuitwa kumezidi, ngoja tu nitoke hivyo hivyo. Mlango utajua mwenyewe utanionyeshaje.
Mimi natoka. Wakasikia tu anatoka kwenye mlango, mtu kafungwa kwenye ile pango, mlango wa pango. Hapo akosei. Sikaitwa. Utabisha umeitwa. Alafu akanyosha sawa sawa. Alafu Yesu alikuwa mkorofi, kafika nje, ndo anawaambia mfungueni. Sawa. Kafika wapi? Nje. Ndo anawaambia fungueni. Alikuwa mkorofi. Hebu sema Yesu mkorofi huyu. Yaani hajawaambia mfungulie huko huko, afunguliwe akiwa nje. Ina maana Yesu anakufundisha kitu gani au ananifundisha kitu gani? Kwamba amri yake ndio iwe sauti ya mwisho. Hataki maneno yetu tuweke. Akisema amesema, wewe fuata alichosema, usiweke ya kwako, usiweke sababu zako. Oh, yule kajenga kwa sababu ana kazi, ana biashara, ana nini? Hapana, yeye alichokisema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kazi yako ni kukubali na kutii, hayo mengine mwachie yeye. Haleluya, haleluya, mwachie yeye, hayo mengine sio ya kwako. Unajua sisi hatuna, sina biashara, yaani sisi kwetu hawasomagi, wakisoma wakifika la saba wanaishia hapo hapo. Huo ndio ukoo wetu ulivyo. Ina maana hata watoto wangu wataishia hapo hapo, wataishia hapo hapo, wa kwako, wa kwangu mimi wataendelea, na wanaomwamini Bwana wataendelea na watafanikiwa, kwa sababu ni watoto waliooshwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nipe dakika kidogo nimalizie. Nipe dakika kidogo nimalizie. Hebu andika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu Yohana 1 mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu ndio muumbaji wa vyote na ndio mwenye vyote. Mtu anayemjua Mungu, hichi cha kwanza kukielewa. Hebu soma Yohana 1 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka nikwambie basi. Soma. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kaga kalaga bao utaendelea kulipwa na majini mpaka utakoma. Maana mtu wa majini ni Yesu. Sasa wewe kama uamini ni Mungu, shauri yako, utanigwa, utaswali na kuswalika, utaendelea kunigwa. Endelea.
Vyote vilifanyika,
Vyote vilifanyika kwa Yesu.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo Yesu hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya huyo Yesu ndio ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Yaani mtu asipokuwa na Yesu uko gizani. Paulo vipi hapo? Yaani hata angesema naona, ndio maana Yesu sehemu fulani kama nyinyi mnajifanya mnaona, hamuoni. Hamuoni. Kwa sababu nuru haipo.
nayo nuru yang'aa gizani,
Nayo nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza haliwezi, yaani giza haimwezi Yesu. Hebu piga makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu ndio nuru, na yeye ndio mwanzo, na yeye ndiye Mungu, na yeye mwanzo alikuwa kwa Mungu, na yeye ndio Mungu, na yeye ndio mtendaji wa vyote, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hakuna kitu kinachoenda bila Yesu jamani. Hakuna baraka bila Yesu, hakuna uzima bila Yesu. Unadanganywa, unadanganywa, unadanganywa. Utakula mavi ya upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitumbua vya upako, ndizi za upako, machungwa ya upako, maandazi ya upako, fimbo za upako. Hakuna msaada. Niliwaambia siku hizi kuna dini, mama mzima anakalishwa kwenye beseni anaogeshwa. Hamjaiona? Wengine wameiona. Unavuliwa nguo zote unakalishwa kwenye beseni. Unaogeshwa na mchungaji. Hebu piga picha unaogeshwa mama, unaogeshwa. Hebu piga picha. Jiangalie ulivyo katika ulimwengu ule. Alafu unaogeshwa. Alafu mbele ya waumini kanisani, beseni kubwa. Hebu piga picha. Alafu ukitoka pale Hapo yeye kiongozi mkuu, maana nikimuita mchungaji nitakuwa nimekosea. Wakala wa kuzimu anamuogesha mtu, halafu kuna wakala lingine la kuzimu, kazi yake ni kumpaka mafuta. Ukitoka kwa hilo jamaa unakuja unapakwa mafuta. Angalia ni baba zima linakupaka mafuta. Hebu angalia picha. Alafu ukishapakwa mafuta, yupo mwingine sasa kazi yake ni kugawa nguo za ndani za upako zenye picha ya huyo tapeli. Ile nguo ya ndani ina picha pale mbele, ina picha, anakugawia. Unavua ya kwako ile ulionunua dukani, unavaa hiyo. Heri nikae na Yesu hivi hivi tu jamani, hapana. Ni uchafu, uchafu uliopitiliza. Hii yote ni kwa sababu watu wamemkataa nani? Wanasema ana masharti sana. Ana masharti sana. Nikwambia lingine juzi, nimefurahi juzi nikasikia imefungiwa yale majinga. Nasema, oh, Yesu alitengeneza pombe na hata kuhukumiwa kwa Yesu alihukumiwa kwa sababu alikuwa anatutetea sisi wanywa pombe ili tuendelee kunywa. Naye alitengeneza pombe. Nikarusha message nikamwambia, wewe masikio yako marefu ndio yamesababisha usiwe na akili. Una masikio gani marefu? Jamani, liniuzi nikasema ningekuwa karibu. Konyagi, konyagi tunaitumia kwenye meza ya Bwana kabisa konyagi. Alafu ninajitupia kwenye mitandao, alafu yako mengi. Ni neema, wakati wa neema. Yesu alishamaliza msalabani, sasa hivi ni neema. Yesu akasema tutumie vyote. Siku moja nikasema, wewe kahaba ambaye unalala na wanaume 5 6 kwa siku, usijihukumu kwa hilo. Usijihukumu. Ukijihukumu ina maana Yesu hajamaliza kazi. Wewe usijihukumu, endelea. Serikali wakasema pumbavu nyinyi, wakafunga na mtandao yakafunga na kanisa likafungwa. Nikasema safi kabisa serikali ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Nimalizie hapa. Neno tamu hapo, bado muda unakimbia. Namba moja nimesema atajua huyu mtu mwenye kumjua Mungu anajua ya kwamba Mungu ndio muumbaji, Mungu ndio mwenye vyote, Mungu ndio muweza wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba mbili, pasipo yeye kumpa mwanadamu, huyu mtu atajua kabisa, pasipo yeye kumpa mwanadamu hawezi kufanikiwa hata angejishughulisha vipi kwa juhudi zake pekee bila Mungu. Yaani huyu anajua kabisa kabisa, pasipo Mungu mimi hata ningejishughulisha vipi, hata ningefanya vipi, hamna. Yaani unajua Mungu anampenda mtu namna hiyo. Anampenda sana. Anampenda sana. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia. Sio kwamba unaponiita uniletee cheti chako cha elimu. Sio uniletee una mtaji kiasi gani. Sio uniletee wewe niite. Nitakuitikia. Sio kwamba wewe mimi mfupi sana, mimi mwembamba sana, mimi niite. Nitakuitikia. Alafu anaendelea kusema, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usio. Bwana Yesu asifiwe. Hatendi chochote nje ya neno lake. Yaani anayemjua Mungu, namba tatu, anachojua huyu mtu ni kwamba Mungu hatendi jambo lolote nje ya neno lake. Nirudie tena. Huyu mtu anayemjua Mungu, namba tatu, anajua kwamba Mungu hatendi lolote nje ya neno la kwake. Anatembea kwenye neno Mungu. Kwa hiyo huyu mtu atakachokifanya ni kukaa kwenye nini? Kwenye neno. Kwenye neno. Atatembea kwenye neno. Ndio maana wakati mwingine Kengine kanaingia tu kuomba mandazi. Baba nipe mandazi. Baba, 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 imeandikwa wapi? Baba, baba, nipe kanga, nipe. Baba, baba. Hata kana hata andiko hata moja la kunukuu. Kwa sababu kwa nini? Kwanza hakasomi neno. Kama na kusoma kanajua. Afadhali mtu ambaye hajui kusoma. Mungu anawapaka akili za ajabu sana watu wasiojua kusoma. Yaani watu wasiojua kusoma Mungu anawapaka kunasa tu, alafu kufanya kwa bidii. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambao unajua kusoma na Biblia usome, utashangaa hata kuelewa huelewi. Asante kwa matendo yako makubwa, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa baraka hizi, asante kwa amani hii. Asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume hawa ambao Yesu Kristo unaendelea kusema nao. Na Bwana unazidi kutuweka sawa juu ya somo hili la kwamba tusikubali kurudishwa nyuma na shetani. Shetani anatutafuta, shetani anataka tuende mbele, anataka tulizike katika hali ambayo tulionayo, tuliokuwa nayo. Wakati wao unayo mipango mizuri kwa ajili yetu, lakini shetani hataki tuigundue mipango mizuri ulionayo. Ndio maana anakamata mama huyu, anakamata baba huyu, anakamata kijana huyu, anakamata mzee huyu, anakamata mtoto huyu, anataka arudishe nyuma, hataki asonge mbele, maana makusudi yake ni kuharibu wala sio kutengeneza. Yesu Mwokozi, tunapoendelea na somo hili Bwana, zidi kutuweka sawa, maana Bwana tunatamani tuyafikie yale ambayo ndiyo mawazo yako. Maana unasema nayajua mawazo ninayowawazia nyie, sio mawazo mabaya, ni mawazo mazuri, mawazo mazuri, mawazo mazuri ndiyo ambayo unatuwazia Bwana. Unamwazia kijana huyu ambaye kazaliwa katika hali ya umasikini atoke kwenye hali ya umasikini. Unamwazia binti huyu ambaye kazaliwa katika hali ya udhaifu atoke kwenye udhaifu. Unamwazia mama huyu na mama huyu na baba huyu watoke kwenye maisha hayo duni, na watoto wao wabadilishwe, wabarikiwe, watoke kwenye maisha yale ya kwanza. Bwana, tunaanzia karibu, tunaenda mbali. Unasema imani ni kama chembe ya haradali inayoanguka sehemu fulani ya ardhi, na ikisha ota inakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanatua. Ndivyo ilivyo imani na ndivyo ilivyo maisha yetu. Kinachotakiwa tuelewe ya kwamba Bwana unatutoa wapi, unatupeleka wapi. Yuko mama hapa ambaye amechoshwa na hali hiyo, amechoshwa na maisha hayo, amechoshwa na hali ya kuishi kwenye umasikini. Anazeeka lakini hajajenga nyumba, anaendelea kuwa hivyo, anauza biashara lakini biashara haoni zina mafanikio kwake, na hata biashara yake ni ndogo tu. Yesu Kristo anaenda hivyo, anaona muda unaenda, umri unakwenda, anawaza wakati mwingine usiku analia, anatafakari, nitatoka lini kwenye hii hali? Mbona uzee unanikuta? Mbona maisha yanakwenda hivi? Sijajenga nyumba, watoto wangu hawasomi vizuri kwa sababu ya umasikini nilionao, na kanisani naenda. Wakati mwingine Bwana amekosea mambo ya kufanya. Ndio maana umenipa somo hili ili nilifundishe watu waweze kujua, wabadilishwe maisha. Najua wewe sio muongo Yesu, wewe sio muongo, na wewe ukanipa mimi kuhani wako neno hili alafu lisiwe na faida kwa watu. Kuna jambo nataka ulifanye, na tunapoendelea Bwana, naomba ukazidi kuwaleta watu na wasikosekane, maana Bwana una mambo mazuri kwa ajili ya watoto wako. Rabosaka nobokosika rikaposhaka yabokosaka rakosaka yabokosika rikoposakatakaka liabokoshaka lianorobosika rakoshakatakaka rikobobosika. Bwana, hatuwezi kuishi katika maisha ya kudharauliwa namna hii. Hatuwezi kuishi kama watu wasiokuwa na baba. Hatuwezi kuishi katika maisha ya kubahatisha namna hii. Hatuwezi kuishi hivi Bwana, hatuwezi kuishi namna hii. Hatuwezi kuwa kanisa la masikini mafukara. Hatuwezi kuwa namna hii. Tunajua we Mungu unaishwa, na kama Mungu wa rehema ulivyonitoa kwenye udhaifu, ulivyonitoa katika hali mbaya, katika ukoo, nasemaga siku zote kama watu mafukara Ramoko shakata. Naiona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu kwa watu. Naona kuna watu wanaguswa na Roho Mtakatifu. Naona kuna watu wanaguswa na Mungu ali hai. Kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa hapa. Kuna watu wanapandishwa imani zao kutoka katika hali ya udhaifu wanainuliwa juu. Kuna watu wanainuliwa, wanabadilishiwa maisha. Kuna watu wanabadilishwa maisha, wanabadilishiwa maisha. Wako watu hapa wanabadilishiwa maisha katika ulimwengu wa roho, wanaona maisha yanabadilishwa, wanaona kuna vitu vinabadilika. Yesu Mwokozi, yatosha, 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 yatosha hali hii, yatosha hali hii, yatosha hali hii, yatosha, yatosha kwa vijana, yatosha kwa wamama, yatosha kwa wazee, yatosha hali hii, yatosha. Ramoshakataka likoposaka riamokosaka limokosita papapa ramamamamosaka riposakata ramoshakariandobaboria ramosakataka. Baba, naagiza uwezo wako juu ya watoto wako hawa, naagiza nguvu yako juu ya watoto wako hawa, naagiza mabadiliko juu ya watoto wako hawa. Baba, katika jina la Yesu, navunja vunja mipango ya mashetani, maroho yote ya mapepo majini, maroho ya uchawi ambayo yamekamata watu, yamekamata akili za watu. Wengi wanahitaji kwenda mbele, hata maisha yao yabadilike, lakini wanajikuta wako pale pale. Kwa jina la Yesu, wewe shetani, wewe pepo, wewe jini, wewe uchawi, wewe kuzimu, yatuka, toka, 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 toka ndani ya huyo, toka, toka ndani ya huyo, toka, toka ndani ya huyo, toka, toka kwa jina la Yesu. Ramo sakarababuli misika. Hebu sema asante Yesu. Sema kwa sauti, asante Yesu. Sema asante Yesu. Imetosha maisha ya namna hii, ya udhaifu hivi, ya uzembe hivi, ya umasikini hivi, ya ufukara hivi, imetosha. Ya magonjwa imetosha. Ya hali mbaya imetosha. Yesu, badilisha maisha yangu. Yesu, dunia yote ni ya kwako na mimi ni wa kwako. Badilisha maisha yangu. Ninapoendelea kujifunza somo hili likalete matokeo, matokeo mazuri kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwenye vipato vyangu, yakabadilike, mambo yakawe tofauti. Yesu, asante, maana maneno yako sio ya bure, bali yana faida. Nakushukuru Yesu, mpaka somo litakapoisha niwe na mabadiliko, niwe na mabadiliko katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Piga makofi na vigelegele, mshangilie Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kuhudhuria kwa makini sana.